MSN bado tuko ndani ya jiji la miamba kwa maana ya Rock City, wengine wanaita Mwanza. Hapa Mwanza viko vitu vingi sana vizuri, lakini watu wa mpira wanapatikana Mwanza. Tuko tunaenda kuzungumza na mchezaji wa zamani, mchezaji mashuhuri ambaye amevitumikia vilabu vyote viwili hapa nchini, vilabu kongwe kwa maana ya Simba na Yanga. Huyu si mwingine ni Amir Maftaha. Hapa ni Lwagasole na ndo mtaani kwake, tumemfuata. Wewe ni mzoefu, ni mimi sipendi kuwaita wachezaji wa kongwe, ila ni wachezaji ambao waliwahi kufanya vitu vingi sana kwenye hili taifa. Miaka 6 wameitumikia Yanga na Simba, ukigawanya katikati pale kwa maana ya 2007 mpaka 2013. Tupe kwanza, unajisikiaje kuvitumikia vilabu vikubwa viwili hapa nchini kwetu?
Kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio alipanga safari yangu yote. Cha pili ni faraja. Nadhani ni kila ndoto ya mwanamichezo hasa mpira wa miguu kutumikia hizi timu mbili, especially Simba, especially pia Yanga na hasa hasa timu ya taifa. Kwa sababu nimecheza Yanga, nimecheza Simba na pia timu ya taifa nimecheza. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu na hii ni ndoto ya kila mchezaji anayecheza, unayemuona anacheza, awe kijana awe mtoto, ndio ndoto yake kutumikia timu ya taifa na kucheza katika vilabu viwili hivi ambavyo ni Simba Yanga, na vilabu ambavyo vina history kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania.
Sisi wa Tanzania na wapenzi wa michezo tunajua Amir Maftaha alifanya vizuri kote, lakini wewe ndani ya nafsi yako iko mahali ambayo ulipata mafanikio zaidi, yanaweza akawa kimaisha, lakini ya kimpira pia, kwa maana ya kiwango kupanda na kufanikiwa vizuri. Ukiwa wapi ndo ulifanikiwa kwa vyote vizuri?
Hapo umeongelea mafanikio ya aina mbili. Umeongelea kwanza mafanikio ya mimi binafsi na mafanikio ya kiuchezaji. Nimepita katika timu hizi mbili na zote nimepita kwenye raha na kwenye tabu pia. Kwa sababu bila raha hakuna tabu na bila tabu hakuna raha. Seme wakati niko Young Africa niko bado kijana mdogo, nilikuwa bado mwenye nguvu. Seme nilicheza nikiwa bado na morali ya kucheza, nikiwa mwenye nguvu pia. Nimeshika pesa nyingi nikiwa Young Africa. Nilipokuja Simba pia nimecheza nikiwa tayari maturity, mtu ambaye nimeshakomaa kwenye game. Na pia nilienjoy aina yao ya mpira wanaocheza. Sema hapa nipitia vitu viwili tofauti. Lakini all in all nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio alipanga nipite katika hii historia yangu ambayo nimejaribu kuielezea hapa.
Kwa hiyo tuseme kote, nyakati zote ulizipata,
Nyakati zote nimezipata kwa kweli.
maana ya mafanikio.
Nimepata mafanikio, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na magumu kidogo nimeyapitia, mafanikio nimeyapitia, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kweli.
Zamani watu walikuwa wanasajiliwa wakati mwingine kwa vitu, sio hata pesa taslimu. Kwako ilikuwaje kitendo cha kutoka Mtibwa Sugar kwenda Young Africa na Young Africa kwenda Simba? Ulisajiliwa kwa pesa?
Nashukuru Mungu. Napenda kusema kwamba wakati sisi mimi natoka Mtibwa na kuja Young Africa, nilisajiliwa kwa vyote. Nilipewa kitu na nikapewa pesa pia.
Kwa gari nini kaka?
Ndio kipindi hicho lazima uko upewe gari na unapangiwa nyumba ya kukaa na pesa pia. Nashukuru Mungu sababu nilikuwa mdogo, ile pesa kwa kweli ndio mara yangu ya kwanza nikuanza kuishika pesa nyingi kama ile ambayo iliweza kunisaidia kimaisha na kusaidia familia yangu pia.
Kwa asiyejua, unaweza kutusaidia kututajia aina tu ya gari?
Nakumbuka kipindi hicho, huwa sipendi sana kutaja vitu ambavyo ninavyomiliki, lakini kwa kipindi hicho cha nyuma nilipewa, ilikuwa ni GX 100 ambayo sasa hivi wanaita GX 110 zile. Yeah.
Yaani kwa asiyejua nataka nimwambie GX 100 kwa sasa ni kama Crown, Brevis, ndizo ambazo wakati huo zilikuwa kwenye high peak.
Yeah, kipindi cha mwaka 2004, 2005 ukiendesha GX 100 ni kama sasa hivi ambayo unaendesha Crown. Yeah, unaendesha labda Alteza. Yeah, kwa kipindi hicho cha nyuma. Ilikuwa ni gari ya thamani sana. Yeah.
Pale Simba na Yanga wamekuwa wakinyang'anyana wachezaji, na wanavyonyang'anyana wachezaji mara nyingi imekuwa kama ni ulaghai, wizi, watu wanatekwa, tunasikia ma airport. Wewe transfer yako kutoka Yanga kwenda Simba ilikuwaje? Mkataba uliisha au ilikuwaje?
Mimi wakati natoka Yanga naenda Simba, nilikuwa direct na kwenda moja kwa moja Azam.
Kwa sababu tayari nilikuwa nimesha finalize mambo na Azam, nilikuwa nimeshazungumza nao, nilikuwa nasubiria dirisha la usajili lifunguliwe ili niweze kwenda Azam. Nikawa nimekuja likizo kupumzika Mwanza nyumbani. Wakati niko likizo huku kuna kiongozi wa Simba akanipigia simu. Nakumbuka wakati nasajiliwa Simba kulikuwa na World Cup ambayo ilifanyika South Africa. Kiongozi wa Simba alinipigia simu, akaniambia bwana, tunasikia sasa hivi ni mchezaji ambaye yuko huru. Ni mchezaji ambaye yuko huru, tunakuomba utumikie timu yetu. Kwa kuwa nilikuwa bado sijasign timu yoyote na nilikuwa na hamu na shauku kucheza timu mbili hizi. Nikawapa ofa yangu na Simba wakaja moja kwa moja wakanichukua kutoka Mwanza. Wakasema wakaniteka ile, wakanichukua kutoka Mwanza wakanipeleka Dar es Salaam, wakanisainisha zile wanasema ile mkataba wa awali ule. Wakanisainisha mkataba wa awali, nikarudi tena Mwanza.
Tunaweza kusema pia ulitekwa.
Ya, kwa aina moja au nyingine nasema walitumia umafia.
Yes, maana yake Azam akiwa anasubiria Simba kashafika.
Simba kama amefika na nikawa nimesaini mkataba wao ule wa kwanza. Nilipokuja dirisha kufunguliwa nikasaini mkataba rasmi.
Na ukiwa Simba, mafanikio ambayo mliyapata kama timu, kwa maana ya unajua tunavyozungumza miaka ya 2009 na 10 kuja 13, wengi wanaotutizama wanaweza wakawa walikuwa ni wadogo sana. Simba alifanikiwa nini na Yanga alifanikiwa nini?
Kwanza nashukuru Mungu katika timu zote ambazo nimecheza Yanga, nimechukua ubingwa. Nimechukua ubingwa almost mara tatu. Ya, nimechukua ubingwa wa ligi kuu, pia nimechukua ubingwa wa Tusker ambao mara mwisho tunacheza Mwanza. Sisi ndio tukawa mabingwa wa mwisho, kutawaza mabingwa wa mwisho wa Tusker.
Ulikuwa bingwa ukiwa nyumbani.
Nikiwa nyumbani. Tukatoka hapo baada ya Simba pia nikachukua ubingwa na nikafika mpaka hatua robo finali katika mashindano ya shirikisho kwa barani Afrika. Nashukuru Mungu sana kwa kweli hatua ambayo nifikia. Nadhani Simba na Yanga wanafanya muendelezo pale ambapo sisi tumeishia. Ndio.
Nadhani mpaka sasa hivi mwalimu, benchi zima la ufundi, viongozi bado vichwa vinawauma kutokana na aina ya wachezaji ambao imewapoteza. Nimeangalia jana mchezo wa Azam na Young African, unaweza kuona kabisa ni mapungufu gani ambayo wachezaji ambao katika nafasi ambazo walizokuwa hawapo, unaona mapungufu. Sio kwamba waliokuwepo ni wabaya, hapana. Unajua unapokuwa mchezaji unacheza mechi nyingi mfululizo ndio ubora wako unapoongezeka zaidi. Amejaribu kubadilisha, kamweka Sure Boy katikati, lakini bado hajaweza kupata kile ambacho anachokitaka. Wanajaribu kuwa na mapungufu kidogo. Unaona Yanga wanacheza lakini wanaacha nafasi katika sehemu ya katikati. Hii yote inatokana na aina ya wachezaji ambao imewapoteza. Kama itakwenda kucheza na Mamelodi, ikiwa wachezaji wao key players hawatakuwepo, itakuwa Yanga wana mlima mgumu sana wa kupanda, mlima mkubwa sana wa kupanda. Ndio.
Tuje kwa Simba. Simba anakutana uso kwa uso na Ahly. Ahly ambaye kwa hivi karibuni amecheza naye takribani mechi zaidi ya 6 kama sio 6 kamili. Anaenda kucheza naye kwenye hatua ya robo finali. Simba ambaye analegalega. Tunaiona Simba ikitoboa huu mlima ambao amepewa dhidi ya Ahly.
Kwanza Simba nadhani hawana nani nzuri sana kwa Al Ahly kutokana na aina ya uchezaji wao kwa sasa hivi. Ukiangalia consistency yao sio nzuri sana, hasa katika ligi. Wanapokwenda kwenye mechi za kimataifa kama hivi wanabadilika. Na pia hata ukiangalia Al Ahly pia hawapo katika mwendelezo mzuri, wamebadilisha kocha. Ukiangalia katika ligi yao wanasuasua. Sema ni mechi ambayo iko balanced. Na
Hivi Ahly ni kwamba hawako vizuri au sisi pia viwango vyetu vimetop?
Al Ahly pia hawako vizuri. Ukiangalia hata katika ligi yao, naangalia katika ligi yao pia matokeo wanapopata, wanapata matokeo katika hali ngumu sana. Hawako vizuri kwa ujumla. Pia kocha wao wamemfukuza. Wamejaribu kutengeneza timu kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wapo wameweka vijana wengi sana ambao wako fresh.